Shalom, shalom. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu wa Israeli kwa Kiebrania, anaitwa Yahawa, ikimaanisha kwamba aliyeko. Bahashem inamaanisha kwa jina la, na Yahawashai inamaanisha Yesu au Mwokozi wa taifa la Israeli. Rakaha Kadashi ni jina la Roho Mtakatifu kwa Kiebrania. Unaona? Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili njia panda kuhusiana na wokovu kwa makabila 12 ya Israeli.
Nikaenda kwenye store nikawakuta tayari wamesha wanaongea.
Maana mnayemuita Yesu kwa Kiebrania tunamuita Yahawashai. Huyo Yesu au Yahawashai alikuja kufa kwa ajili ya taifa la Israeli pekee. Na haya mambo ya makanisani, sijui nini, sijui dini hii, sijui dini ile, haya mambo yalikuja baada ya utawala wa Warumi. Mambo ya kwenda kusali Jumapili, mambo ya kusali Jumamosi, kwa sababu hata siku ya Sabato sio Jumamosi. Wana wa Israeli walikuwa wanaangalia siku ya Sabato kwa kufuata mwandamo wa mwezi. Na kwa hiyo Sabato wanaosherehekea sasa hivi ambayo ipo Jumamosi kila siku, hiyo wanafuata. Unaona, ngoja tuone kitabu cha Danieli. Unaona, kitabu cha Danieli 7. Hii ni kitabu cha Danieli 7 mstari wa 19 inasema, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzie wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu. Kwa hiyo anayeongelea huyu mnyama wa nne ambaye alikuwa anatisha, na huyu mnyama wa nne alikuwa tofauti na wanyama wengine wote. Unaona? Kwa sababu Danieli aliona wanyama wanne nne. Hawa wanyama wanawakilisha falme nne ambazo zitatawala kabla ufalme wa mbinguni haujaanzishwa. Ninaposema ufalme wa mbinguni inamaanisha ufalme wa wana wa Israeli. Kwa hiyo ule ufalme wa nne ulikuwa ni wa tofauti na falme nyingine zote. Na huu ufalme alikuwa anaongelea utawala wa Rumi. Zile pembe 10 zile pembe 10 na vile vichwa 7 inamaanisha kwamba ufalme wa Rumi ulipoanguka uligawanyika katika nchi ndogo ndogo 7 ambazo tatu zilikufa. Na hizo nchi ndogo ndogo 7 ndio nchi za Ulaya kwa leo. Hizo nchi za Ulaya zilikuwa zinatengeneza utawala wa Rumi. Kwa hiyo huyu ndio mnyama wa nne aliyekuwa anawakilisha tawala ya Rumi. Unaona? Na katika zile pembe 7 ikazuka pembe moja. Unaona? Kwa sababu zile pembe 7 tumeongelea ni mataifa ya Ulaya. Katika yale mataifa ya Ulaya ikazuka pembe ndogo, ambayo hiyo pembe ndogo iliangusha pembe nyingine tatu. Kwa hiyo unapoangalia au unapoongelea zile pembe 7, alafu kuna pembe nyingine ndogo ambayo iliangusha pembe 7, hapo unawakilisha katika yale mataifa 7 ya Ulaya ambayo yalizaliwa na Rumi, kuna pembe ndogo ambayo ilikuja au ilizuka, au kuna utawala mwingine wa 8 katika zile pembe 7 ambao ulizuka ukaangusha pembe tatu. Nayo hiyo inaongelea Marekani. Ukienda kuangalia kuanzishwa kwa Marekani au kuanzishwa kwa taifa la Marekani, Marekani ilitoka kwenye koloni Koloni la Mwingereza, koloni la Mfaransa na koloni la Mspain. Kwa hiyo baada ya Marekani kuwa imekuja kama superpower, ilikuja ikazipita au ikazipita nchi tatu ambayo ni Spain, Britain ambayo ni Uingereza kwa Kiswahili, Spain ni Spanish. Haya ndio makoloni matatu ambayo yalikuwa yanatawala Latin America. Baada ya Amerika kuwa imekuja kwenye Civil War, ile Civil War ilikuwa inahusisha kujikomboa katika haya mataifa matatu ambayo haya mataifa matatu yalikuwa moja kati ya zile pembe saba zilizokuwa zinaunda utawala wa Rumi. Kwa hiyo unapoongelea Biblia unaongelea maisha ya kila siku. Biblia sio tu wewe kuitwa uje upone kansa au wewe tu kuja kupata mwanaume mzuri kanisani. Unaona? Biblia ni historia, vile vile Biblia inaongelea nabii. Biblia inatakiwa ikwambie sasa hivi tunaishi katika kipindi gani? Sasa hivi tunaishi katika kipindi cha ile pembe iliyozuka katika zile pembe saba ambayo ni nchi ya Marekani. Hiyo hiyo inaitwa Babeli mpya, alafu hiyo hiyo inaitwa Misri. Kwa nini? Kwa sababu imewachukua wana wa Israeli utumwani. Unaona, wana wa Israeli utumwani. Unaona? Kwa hiyo ukienda kitabu 50:33, bado tunaiongelea ile pembe ndogo ambaye inaitwa Babeli, inaitwa Misri. Kwa nini inaitwa Misri? Inaitwa Misri kwa sababu ya unyanyasaji wa wana wa Israeli. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Yeremia 50:33. Inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaachia. Kwa hiyo tunapoongelea mateka hapa tunaongelea utumwa. Unaona kwamba hii nchi inayoongelewa hapa au Babeli, unaona, iliwachukua wana wa Israeli na wana wa Yuda ikawa inawanyanyasa pamoja. Na tunajua hii haiongelei Babeli ya zamani, kwa sababu Babeli ya zamani walioenda utumwani kipindi hicho walikuwa ni makabila matatu ya Israeli. Kwa hiyo inapoongelea wana wa Israeli na wana wa Yuda, hii inaongelea Babeli mpya au kwa maana nyingine inaitwa Misri. Kwa hiyo tukiendelea na kitabu cha Danieli kuiongelea ile pembe ndogo, anakwambia na habari ya zile pembe 10 zilizotoka kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka. Kwa hiyo katika hii dola ya Rumi kuna nchi au dola nyingine tofauti na zile nchi saba ambayo iliongezeka ikawa nchi ya nane, na kuongezeka kwa hiyo nchi ilizivunjavunja pembe mbili au ilizivunjavunja dola mbili, yenyewe ikainuka ikawa superpower. Hapa ndio unakuja kuna kitu kinaitwa Marekani. Uhusiano uliopo kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya au tunaita European Union au kwa maana nyingine tunaita NATO, ambayo kirefu cha NATO ni North Atlantic Treaty. Unaona? Kwa hiyo unapoenda kusoma kwenye kitabu cha nini? Unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo kinakwambia yule mnyama Yule mnyama au lile joka lenye pembe saba na vichwa lile lenye vichwa 10 na lenye vichwa saba na pembe 10, hilo joka lilipata jeraha. Unaona? Ngoja tuende tukaone.
Wow, Victor Brothers. Hawa wanaitwa nasemaje?
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 3. Anakwambia, nikaona kimoja vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Kwa hiyo huyu mnyama ilikuwa inaongelea dola ya Rumi. Unaona, unapoenda kuangalia dola ya Rumi ilifika sehemu dola ya Rumi ikaanguka na kukaanzishwa ikaanzisha utawala unaoitwa the Severian. Septimius Severian alianzisha utawala wake ambao ulikuwa unaitwa the Severian Dynasty. Unaona? Kwa hiyo yule mnyama wa nne anayeongelewa kwenye Ufunuo au yule nyoka anayeongelewa kwenye yule mnyama wa nne anayeongelewa kwenye kitabu cha Danieli 7 au yule joka anayeongelewa kwenye Ufunuo wa Yohana 13. Kwa hiyo huyu mnyama aliyekuwa anaongelewa hapa ni mnyama mmoja. Ndio maana amekupa kitu tunaitwa description. Description yake ni kwamba ana vichwa 7 na ana pembe 10, ambayo hivyo vichwa 7 inaongelea mataifa ya Ulaya, ambayo mataifa ya Ulaya yalitokea kwenye dola ya Rumi. Unaona? Na kipindi hicho cha zamani Rumi iligawanyika katika mataifa 10, baadaye akaja yakabaki kuna nchi 3 zilikufa. Yakabaki mataifa ambayo mpaka leo tunayo ni 7. Unaona? Baada ya hayo 7 tena kuna dola 2 ambazo ziliangushwa, dola ya 8 ikanyanyuka ambayo ndio Marekani. Unaona? Kwa hiyo tukiendelea na kitabu cha Danieli, anakwambia mstari wa 21, anakwambia nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda, hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia, watakatifu wakaumiliki ufalme. Akanena hivi, yule mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hiyo ukianza kuhesabu kutoka Nebukadneza mpaka sasa hivi tupo kwenye ufalme wa nne ambao ni ufalme wa Rumi. Ndio maana kwenye Ufunuo 13 unaambiwa yule mnyama alitiwa jeraha lakini akapona. Kwa hiyo ufalme wa Rumi ni kama vile ulianguka lakini ukarudi kwa njia ya zile nchi 10 ambazo kwa sasa hivi zinaitwa Umoja wa Ulaya au North Atlantic Treaty. Unaona? Kwa hiyo falme zile zote, na utakuwa dunia yote na kukanyaga na kuvunja vipande vipande. Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10 na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha mfalme wa tatu. Nakwambia, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Hao watakatifu wanaoongelewa hapa ni wana wa Israeli kulingana na kitabu cha Zaburi. Unaona? Naye ataadhimu kubadilisha majira ya sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo hapa anakupa mpaka Huu utawala utatawala kwa muda gani? Ambao kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye utawala wa Rumi, lakini kwa njia ya NATO na Umoja wa Ulaya. Hiyo bado ni Rumi, na hiyo Rumi ilikuwa inatawaliwa na mtoto wa Esau. Tunawaita mtoto wa Esau. Kwa hiyo pointi nyingine hapa ni kwamba watabadilisha majira. Ukienda kuangalia historia ya kalenda, hapo zamani tulikuwa na kitu kinaitwa the Julian calendar ambayo ilikuwa wiki ilikuwa na siku 8. Unaona, baada hapo sasa hivi tunatumia kitu kinaitwa Gregorian calendar. Kwa hiyo wote wanaosema labda siku ya Sabato ipo Jumamosi, wengine wanasema siku ya Sabato ipo Jumapili, wote wamedanganyika kwa sababu ya huyu mnyama. Na hapa ndipo unapopata vitu vinaitwa dini kama Ukristo. Maana Ukristo au chimbuko la Ukristo tulionao sasa hivi umeanzia kutoka utawala wa Rumi ambao tunaita Katoliki. Unaona, matawi mengine ndio yakatokea hapo, na hapo hapo ndio Uislamu umetokea. Unaona, na huyu ndio tunamuita nabii wa uongo. Unaona, kwa hiyo huu ni Ufunuo wa Yohana 19:19, nakwambia, kisha nikamwona yule mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku Yesu atakapokuja kuwakomboa wana wa Israeli kupitia pepo za kisulisuli, au kwa Kiingereza tunaita chariot, hawa mataifa wakiongozwa na utawala wa Rumi ambao tunaita NATO na majeshi yao, unaona, watainuka kwenda kupigana na yeye aliyeketi kwenye yule farasi mweupe, ambaye yeye aliyeketi kwenye yule farasi mweupe ni Yesu mwenyewe, au tunamuita Yahawashi. Unaona, na Biblia inapokuambia Yesu atakuja ameketi katika farasi mweupe, haimaanishi kwamba Yesu atakuja amekaa kwenye farasi kama farasi. Yule farasi anayeongelewa pale ni vitu tunaita chariot au pepo za kisulisuli. Unaona, au lile wingu lililomchukua Yesu, ile ilikuwa haiongelei wingu kama wingu, ile ilikuwa inaongelea pia chariot. Kwa Kiingereza tunaita chariot, kwa Kiebrania tunaita malaka. Unaona? Kwa hiyo atakapokuja, ndio maana sasa hivi unaona wazungu wanakuambia kwamba kuna kitu kinaitwa alien invasion au kuna viumbe toka sayari nyingine watakuja kuivamia dunia. Ndio mambo yanayoendelea kwenye taarifa ya habari sasa hivi. Na kwa mfano sehemu kama Pentagon wamekuwa wakiripoti kuna vyombo vya ajabu vinaonekana vya hawa viumbe kutoka sayari nyingine, lakini kitu ambacho hujui au watu ambao hawajui isipokuwa watumishi wa Mungu kwamba vile vyombo ndio pepo za kisulisuli, kwamba wale sio viumbe wengine, wale ni malaika kwa sababu wakati wa ukombozi wa wana wa Israeli umefika. Ndio maana unaona vyombo kama vile. Lakini huyu ambaye tunamsoma hapa ambaye ni nabii wa uongo, nabii wa uongo anayeongelewa hapa ni taifa la watu au huyu mnyama wa nne ambaye yeye na jeshi lake watatupiliwa kwenye moto. Na moto tunaoongelea hapa tunaongelea chariot au tunasema the chariot of fire. Unaona? Anakwambia kisha anakwambia yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye. Tunapoongelea nabii wa uongo hapa tunaongelea system nzima iliyoanzisha na dini ya Kikristo au tunaita Ukatoliki. Unaona? Sababu kwenye Biblia hakuna kitu kinaitwa dini, rafiki yangu. Biblia iliandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu, sio kwa ajili ya kila mtu. Biblia sio kitabu cha Waafrika wala wazungu. Biblia ni kitabu cha wana wa Israeli. Kwa hiyo nabii wa uongo ambayo ndio huyu mnyama ambaye anatawaliwa na wazungu ambaye tunamuita NATO au EU au Umoja wa Ulaya, atafanya nini? Yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake ambazo kwa hizo waliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa hiyo. Kwa hiyo hapo tunaongelea atafanya ishara kupitia chapa ya mnyama, ambayo chapa ya mnyama ni kompyuta ndogo ukubwa wa punje ya mchele, tunaita radio frequency identification card, ambayo watu watalazimishwa kuipokea chini ya ngozi, unawekewa chini ya ngozi kwenye mkono wa kulia, kushoto au kichwani. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku hawa watawala wa huu ufalme wa sasa hivi kama wakina Bill Gates na watu kama hao watawalazimisha watu kupokea mnyama, na kupitia Ile alama ya mnyama au ile kompyuta ndogo aina ya microchip, kutaweza kutendeka miujiza mikubwa, kwa sababu ukienda kusoma sayansi ya microchip au ukienda kuangalia makampuni makubwa kama Neuralink inayomilikiwa na Elon Musk, waliopewa hii tenda ya kutengeneza hizi kompyuta ndogo, wanakuambia kwamba ukiwekewa ile kompyuta ndogo kwenye ubongo wako, kama wewe ulikuwa ni kipofu utaweza kuona tena. Kwa hiyo hii ndio miujiza inayoongelewa na yule mnyama wa nne ambaye ni Roman au ni utawala wa Rumi. Na chini ya utawala wa Rumi unampata tunamuita nabii wa uongo, ambayo nabii wa uongo ni system nzima ya dini ikiwemo Uislamu. Dini zote zinakaa hapo chini ya Katoliki, kwa sababu ukiangalia historia ya Uislamu, Uislamu pia nao umetoka chini ya Katoliki. Unaona, dini zote hapa duniani zimetoka chini ya Katoliki, hata Uislamu, kila dini. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio system ya nabii wa uongo, kwa sababu kwenye Biblia hakuna kitu kinaitwa dini. Biblia imeandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Unaona? Kwa hiyo hawa mataifa siku Yesu anakuja, kwa sababu watu wanakwambia Yesu anakuja na mawingu, lakini hawakwambii yale mawingu ni nini. Yale mawingu ni teknolojia ya mbinguni ambayo tunaiita kwa Kiingereza chariot, ambao hao hao au huu utawala wa wazungu na uongo wao wanakwambia kwamba hao ni viumbe wengine kutoka sayari nyingine, lakini hiyo kitu haipo. Wale ni malaika na vile vyombo wanavyopaa navyo tunaviita chariot. Wanachokifanya sasa hivi ni wanaandaa ile siku ya Bwana na ukombozi wa wana wa Israeli kulingana na Yeremia 16:16. Unaona, Yeremia 16:16 inakwambia ukombozi wa wana wa Israeli utakaotokea sasa hivi utakuwa ni mkubwa kuliko uliotokea Misri. Na ukienda kusoma kitabu kama kitabu cha Kutoka 13, unaona, ngoja tuende kwanza kwenye kitabu cha Yeremia. Anasema hiki ni kitabu cha Yeremia 16 mstari wa 15, anakuambia lakini aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya kaskazini na toka nchi zote alizowafukuza, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe niliyowapa baba zao. Kwa hiyo Biblia inakwambia kama aishivyo Bwana ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashi aliyewatawanya wana wa Israeli katika nchi zote kwa njia ya utumwa. Ehe, wale walioenda utumwani kwa kufunga minyororo shingoni, hao ndio wana wa Israeli kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo Biblia inakwambia kama aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya kaskazini na toka nchi zote alizowafukuza. Kwa hiyo kilichotokea ni ukienda nyuma, utawala wa Rumi huko nyuma, taifa la Israeli lilipoanguka, wana wa Israeli walichukuliwa kama watumwa kwenda pande kuu nne za dunia kwa njia ya utumwa, kutumikia watu, kujenga falme za watu. Kwa mfano ukiona wale babu zetu waliotoka West Africa wakaenda Ulaya walijenga falme ya wazungu. Unaona? Wengine walioenda China walijenga China, na wengine walioenda Ulaya walijenga Ulaya. Kwa nini wana wa Israeli walienda utumwani? Hiyo ilikuwa ni laana ya sheria au tunaita ni adhabu baada ya kukiuka sheria. Kwa hiyo Biblia Yeremia 16:16 inakwambia kwamba Mungu atawatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya kaskazini. Nchi ya kaskazini ni wapi? Marekani. Ndio maana Marekani kwenye Biblia inaitwa Misri. Kwa nini? Kwa sababu maana ya Misri inamaanisha nyumba ya utumwa. Na ukienda kuangalia historia ya Marekani, Marekani imejengwa kwa jasho la watumwa. Kwa hiyo kibibilia tunaita nyumba ya watumwa au Misri mpya. Hilo neno Misri linaenda kwenye neno la Kigiriki linaloitwa Egypt. Maana ya Egypt kwa Kiingereza tunasema ni house of bondage au nyumba ya watumwa. Unaona? Kwa hiyo Biblia inapokuambia Mungu atawaleta wana wa Israeli kutoka katika nchi ya kaskazini, hapa alikuwa anaongelea Misri ya kiroho au Babeli, kama nilivyokuonyesha kwenye kitabu cha Yeremia 50:33 kwamba wana wa Yuda na wana wa Israeli walinyanyaswa pamoja katika nchi ya Babeli, ambapo ukienda kusoma historia ya zamani, nchi ya Babeli ya zamani, wana wa Israeli walioenda kule walikuwa ni makabila matatu tu. Kwa hiyo Babeli anayoongelea leo au nchi ya kaskazini, Babeli ya kiroho au mwana wa Babeli anayeongelea hapa ni nchi ya Marekani. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia tazama, asema Bwana, nitatuma watu kuwaita wavuvi wengi, nao watawavua, na baada ya hayo nitatuma watu kuwaita wawindaji wengi, Nao watawawinda watoke katika kila milima na kila kilima na pango na majabali. Unaona, nakwambia maana macho yangu yaziangalia njia zao zote, hawakufichwa uso wangu usiwaone, wala hawakustirika uovu wao. Kwa hiyo tunapoongelea macho ya Bwana tunamaanisha nini? Umaanisha kwamba Mungu ana macho makubwa anaona. Hapa tunaongelea vitu vinaitwa chariot, au kwa Kiingereza tunaita the chariot of fire, au ukienda kwa Danieli anaziita the wheel within wheel. Ukienda kwa Ezekieli, ukienda kusoma Ezekieli 1, Ezekieli alipoonyeshwa wale makerubi, anakwambia wale makerubi walikuwa wanapaa tairi ndani ya tairi. Unaona? Anakwambia wale makerubi walikuwa wanapaa tairi ndani ya tairi. Kwa hiyo ukienda kuwauliza hawa watu wanaokuja katika mwamvuli wa Ukristo, unaona? Kama wewe unabisha, kama unabisha nenda ukamuulize ukamwambie mchungaji wako, unaona? Mimi sasa hivi nipo hapa sasa hivi. Nenda kwa mchungaji wako akamwambia akuelezee. Unaona? Mimi sasa hivi nipo nahubiri hapa, nenda kwa mchungaji wako mwambie akuelezee Ezekieli 1 kuanzia 4 inahusu nini. Nipo hapa hapo utanikuta. Akikuelezea mimi naacha kuhubiri hapa naondoka. Ezekieli 4 ilikuwa inaongelea jinsi makerubi wanavyoruka, sio kama kwenye Ukristo. Ukristo amekufundisha malaika wanapaa na mabawa. Malaika hapai na mbawa, malaika anapaa kwenye vyombo vinavyoitwa chariot. Unaona? Au tunaita pepo za kisulisuli. Unaona? Pepo za kisulisuli. Unaona? Kwa hiyo kwa kuongea kwa kifupi, huko mbinguni kuna teknolojia zaidi ya teknolojia iliyopo hapa duniani. Unaona? Ukienda kusoma kwenye wana wa Israeli walipokuwa wanatoka, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Kutoka, unaona? Kutoka 13 mstari wa 18 anasema, lakini Mungu Yahawa Bahashemu Yahawashai akawazunguka hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Kwa hiyo wana wa Israeli walitoka nchi ya Misri wakiwa kama jeshi la watu. Anakwambia Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu. Hili wingu linaloongelewa hapa sio wingu la mvua. Hili wingu linaloongelewa hapa tunaita ni chariot. Kwa Kiingereza tunaita chariot, kwa Kiebrania tunaita malakabu. Unaona? Hili wingu ndio ile pepo ya kisulisuli iliyomtwaa Elia. Kwa hiyo mbinguni kuna teknolojia kama hizo, kuna tunaita kuna craft. Wazungu wanapenda kusema craft au tunaita meli. Unaona huko mbinguni kuna meli ambazo kwenye Biblia kwa njia ya mafumbo zinaitwa wingu. Kwa hiyo hili wingu ilikuwa ni chombo kikubwa ambacho kilikuwa kinawatangulia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri. Unaona? Haya mawingu ndio ukienda kuangalia YouTube kwa nchi za Ulaya, kuna vitu vinaitwa watu wanaita, kuna wazungu wanaita vitu kwamba viumbe kutoka sayari nyingine ambao vinapaa kwenye vyombo ambavyo vinaenda kwa kasi, vinaenda kwa kasi au tunasema zinaenda kwa mwendo kasi wa mwanga. Kwamba unapomulika tochi yako ule mwanga unaposafiri, na hivyo viumbe ndio vinatembea namna hiyo, au hivyo vyombo vinatembea namna hiyo. Kwa hiyo hayo ndio macho ya Bwana. Unaona? Hayo ndio macho ya Bwana, na malaika ndio wanatumia hivyo vyombo kwenda sehemu mbalimbali. Unaona, kwenda mbinguni. Kwa sababu huko mbinguni huko mwisho wa upeo wa haya macho huko mbinguni kuna maji. Wazungu wanaita poto au njia ya kuingia mbinguni au sehemu inayounganisha ardhi na mbingu. Kwa Kwa hiyo anakwambia Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, usiku na ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu huondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hii wingu iliyoko inaongelewa hapa ni wingu gani? Kwa hiyo hii ni Zaburi ya 104, nitaanzia mstari wa kwanza. Nakwambia, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu ya hawa Bahashemu Washai wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi, umezitanda mbingu kama pazia. Hapa ndio unakuta wazungu wanaongelea kitu tunaita the universe. Wanakuambia the universe haina mwisho, kila siku inafumuka tu, sayari mpya zinaongezeka kila siku. Unaona? Na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake. Kwa hiyo haya mawingu au hili wingu lililokuwa linawatangulia wana wa Israeli kutoka Misri, hili wingu lilikuwa ni gari la moto. Mawingu haya yanatumika kama gari la moto, na lile wingu lililomchukua Yesu kwenda mbinguni, hilo nalo ni gari la moto. Na yule malaika aliyesimama pale akawaambia wale wanafunzi wa Yesu, ngoja tukasome Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1:10 anakuambia, walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kwa hiyo Yesu alichukuliwaje? Biblia inakwambia kwamba wanafunzi walipokuwa wanamtazama Yesu, likaja wingu likamtwaa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye movie za wazungu wanakuonyesha wingu kama wingu limemtwaa Yesu. Hilo sio wingu kama wingu. Unaona, hilo wingu lililomtoa Yesu tunaita magari ya moto, au kwa Kiingereza tunaita chariot. Au wazungu wanaita UFO au alien. Unaona? Kwa hiyo na huko mbinguni kuna teknolojia mzee. Usizani kwamba lile wingu lililomtoa Yesu lilikuwa ni wingu la mvua kama unayoona mawingu yaliyopita hapa. Kwa hiyo namna hiyo Yesu alivyotwaliwa atakuja hivyo hivyo. Na atakapokuwa anakuja atakuja na utukufu wake, atakuja na malaika wengi. Kwa hiyo wale malaika watakuwa na mawingu maelfu kwa maelfu. Na kama tulivyoona yale mawingu ilikuwa haimaanishi wingu kama wingu, kama unavyojua wewe, itakuwa ni chariot. Unaona? Kwa hiyo kimsingi kuongea hapa au kufanya sentensi ikawa rahisi ni kwamba malaika hawatakuja wakipaa na mabawa kama unavyoonyesha kwenye nyimbo za Bahati Bukuku au kwenye nyimbo za movie za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Malaika wanakuja na jeshi kubwa kubwa, au kwa Kiingereza tunaita the angelic force. Unaona, wanakuja na kitu tunaita angelic force. Ngoja tuone kwenye Mathayo 24. Mathayo 24. Mathayo anaongeleaje kuhusiana na hili swala? Mathayo 24. Anakuambia Mathayo 24:29 anakuambia, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu na mbingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo Yesu au mnayemuita Yesu namuita Yahawashai atakuja na nguvu nyingi, atakuja na kitu tunaita the angelic force. Unaona, wakipana haya magari ya moto au mawingu, unaona the angelic force, unaona, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Kwa hiyo zile pepo za kisulisuli zitakuwa zinaenda zinawakusanya wateule wa Mungu, unaona, zinawakusanya kutoka mwisho huu mpaka mwisho mwingine.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio ile tunaita angelic force. Kwa hiyo tunaenda kwenye Isaya, kitabu cha Isaya. Kwa hiyo tunaongelea kuhusiana na kuja kwake Yesu mara ya pili. Watu wanadhani kwamba Yesu atakuja kushikana mikono, atakuja kuimba mapambio, lakini kama tulivyoona kwamba mnayemuita Yesu atakuja kama an angelic force. Na unapoongelea nini maana ya angelic force, unaona nini maana ya angelic force? Kwa hiyo tunapoenda kusoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 42:13 anakwambia Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Unaona? Kwa hiyo huyu Bwana anayeongelewa hapa ni Yesu, kwa sababu kuna watu huko kanisani wanadhani kwamba Yesu atakuja kushikana mikono na kuimba mapambio ya hosana hosana. Yesu anakuja kama an angelic force. Unaposema angelic force unamaanisha nini? Anakuja na power. Anachokuja kufanya nini? Anakuja kulipa kisasi. Unaona? Kwa sababu kama wewe tu mtu na Yesu mwenyewe anachukia. Unaona? Yesu anachukia uovu. Unaona? Kwa sababu makanisani au tamaduni za watu, kwa sababu makanisani ni tamaduni za watu. Makanisani huko wanakuambia kama wewe ni mzambi njoo kama ulivyo. Hakuna mstari kama huo kwenye Biblia. Siku mtu akikwambia njoo kama ulivyo, muulize hilo ni fungu gani kwenye Biblia? Hakuna fungu kwenye Biblia limeandikwa njoo kama ulivyo. Biblia inakwambia tubu ubadilike, sio njoo kama ulivyo. Unaona? Na wanakuambia tena Mungu achukii, Mungu anachukia. Unaona? Kwa mfano wewe ukiwa shoga, Mungu anachukia wanaotenda dhambi. Au Biblia inakwambia Mungu anachukia watenda dhambi. Unaona? Mungu anachukia mashoga. Unaona? Mungu anachukia wezi. Unaona? Mungu anachukia wazinzi. Kwa hiyo ndio maana Isaya 42 mstari wa 13 anakuambia Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia naam, atapiga kelele, atawatendea adui zake mambo makuu. Kwa hiyo Mungu naye pia ana adui. Watenda dhambi wote mnaoabudu haya madini, sababu kwenye Biblia hakuna dini. Au unapoenda kuangalia huko Israeli zamani, wakina Ibrahimu walikuwa hawaabudu dini. Unaona? Wana wa Israeli ilikuwa ni taifa ambalo Mungu ameliteua kuwa makuhani mbele zake. Ile ilikuwa sio dini, ule ulikuwa ni utaifa.
Maana kuna wajinga wengine wanakuambia kwamba wana wa Israeli zamani au kina Mfalme Suleiman walikuwa ni Waislamu. Wale hawakuwa Waislamu. Wale ni watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu. Kulikuwa hakuna dini inaitwa Israeli au kulikuwa hakuna dini inaitwa Uislamu. Au unapoenda kusoma unaambiwa kwamba umma wa Ibrahimu au umma wa nani? Umma wa Mfalme Suleiman. Wakati huo huo kuna manabii wengi ambao hawajaandikwa kwenye Biblia. Hao wanakaa katika umma gani? Kwa hiyo haya mambo ya umma, mambo ya dini, sijui mambo ya Ukatoliki, mambo ya njoo kama ulivyo, au Mungu anapenda kila mtu, hizo ni stori za bunuwasi ambazo kwenye Biblia hazimo. Kwa hiyo tutaendelea. Anakuambia siku nyingi nimenyamaza kimya, nimenyamaza nikajizuia. Nani huyo? Huyo ni Mungu. Ndio maana sasa hivi unaona watu wengi ni mashoga, watu wengi wanafanya dhambi mpaka ukiangalia kwenye ma TV au ukaangalia tu barabarani unasema hii dunia kweli imefika mwisho. Lakini Mungu amejizuia. Kwa Kiingereza tumesema amehold his peace. Lakini nini kitatokea baadaye? Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Ya hawa Bahashem ya Hawashai. Kwa hiyo Biblia inakwambia huyu atakapokuwa anakuja Yesu, kwanza anakuja na nguvu nyingi, anakuja kama ana angelic force. Alafu juu au zaidi ya hapo, Biblia inakwambia atapiga kelele kama mwanamke aliyekuwa kwenye utungu. Unaona, mwanamke akiwa kwenye utungu, unaona wanawake ni watu ambao wanapenda usiri. Hata kama wewe umeshawahi kutembea na mwanamke, wanawake wengi wanapenda usiri. Lakini mwanamke akiwa kwenye utungu, kama utungu umemshika hapa, anaweza akavua hapa sasa hivi hapa. Kwa hiyo siku hiyo Yesu atakuwa kama, yani kwamba tunasema atakuwa kama kichaa. Atakuwa kama ameshikwa na utungu. Kwa nini? Kwa sababu ataua watu wengi. Unaona, ataua watu wengi. Unaambiwa apiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa, nitaugua na kutweka pamoja. Ile kutweka, unapomwona mwanamke anatweka ni ile kwamba mwanamke amelala kwenye kitanda. Kama ushawahi kwenda huko mahospitalini, wanawake wanapojifungulia, akianza kutweka mpaka wakati mwingine kile kitanda kinaweza kikavunjika. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha nini? Hiyo inakuonyesha kwamba Yesu atakapokuja na malaika zake watakuja kwa fujo, watakuja kwa nguvu. Ndio maana inakwambia kwenye Mathayo 24 tumesoma, anakwambia jamaa za watu wataomboleza. Mathayo 24:30 kwamba jamaa za watu wataomboleza. Wataomboleza kwa nini? Kwa sababu ataingia kwa style, ataingia kwa fujo. Kwa hiyo Yesu haji kuimba hosana hosana, wala haji kushikana mikono na wewe. Yesu anakuja kuhukumu na kuokoa, na anamuokoa nani? Wana wa Israeli. Kwa hiyo nilipokuwa naongelea kwamba anakuja kuua watu wengi, kuna mtu unaweza kuwa unashangaa anakujaje tena kuua watu wengi? Ngoja tuende kwenye kitabu cha Isaya 66 mstari wa kuanzia wa 15. Unaona? Anakuambia maana Bwana Yehova Bahashemu ya Washai atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli. Unaona hapa tulikuwa tunaongelea magari ya vita au pepo za kisulisuli. Sasa hizi pepo za kisulisuli ambayo malaika watakuja nazo, au kwa maana nyingine tunaita mawingu, zitakuja kufanya nini? Unaona? Magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo huko mbinguni malaika watakuja na magari ya vita au vyombo, kwa Kiingereza tunaita craft au ship. Unaona? Ili atoe malipo ya ghadhabu. Unaona? Atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili. Kwa hiyo siku hiyo atakapokuwa anakuja, atakuja kwa nguvu, atakuja kwa power na kwa fujo. Yaani mpaka watu, kuna watu wengine kwa mfano ukienda kusoma kwenye Luka 21 unaambiwa kuna watu wengine watazimia kwa hofu ya moyo. Kwa hiyo ukiona Yesu anapokuja na ile utukufu wake na nguvu na malaika, unapata mshtuko wa moyo, unaanguka, unakufa. Hiyo ipo kwenye Biblia. Kwa nini? Kwa sababu atakuja si kwa namna ambapo watu wanafundisha makanisani. Ndio maana nakwambia makanisani ni uongo. Unaona? Anakwambia kwa moto na kwa upanga wake, na watakaouawa na Bwana watakuwa na wengi. Unaona? Kwa hiyo si tu kwamba Yesu atakapokuja atakuwa na tweta, bali atakaowaua au watakaouawa na yeye watakuwa ni wengi. Kwa nini? Kwa njia ya haya magari ya moto au hizi pepo za kisulisuli. Ile pepo ya kisulisuli iliyembeba Elia Hiyo hiyo itatumika kutoa adhabu. Unaona? Nakwambia watu wale wajitakasao na kujificha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wa kila nyama ya nguruwe, machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana. Kwa hiyo wale watu wanaokula nyama ya nguruwe, wanaokula panya, unaona makanisani wanakuambia unaruhusiwa kula nguruwe, unaona. Lakini Paulo hakusema kwamba wewe unatakiwa ule nguruwe. Paulo alisema kwamba wewe kama uli kitu fulani, uli nyama fulani, usimhukumu anayekula nyama fulani, lakini hakusema nguruwe. Na ile pazia ambalo alishushiwa Petro, lile lilikuwa linamaanisha watu, unaona, ilikuwa inamaanisha wana wa Israeli ambao walikuwa wamepata unajisi. Ndio maana akashusha kwa namna ya nguruwe, unaona. Akawa anamwambia Petro, je, wewe waweza kula nguruwe? Na hiyo ilikuwa ni dhambi kubwa Israeli zamani, unaona. Na hiyo ndio namna ambao walikuwa wanaona wale wana wa Israeli ambao waliachana na agano. Unaona, wana wa Israeli walioachana na agano walikuwa wanaonekana kama vile mwana wa Israeli anapoona nguruwe. Ndio maana Mungu akamshushia Petro lile pazia lililojaa wanyama wa kila aina. Akamwambia, je, waweza kula hawa wanyama? Akasema mimi siwezi kwa sababu hawa wanyama ni najisi. Mungu akamwambia, nilichokifanya, nilichokitakasa usikiite najisi. Kwa hiyo hapo alikuwa anaongea wana wa Israeli, kwa sababu Yesu alipokufa wale wana wa Israeli ambao waliachana na agano wakawa wanaishi kama mataifa, ambao ndio hao mataifa sasa. Hao wana wa Israeli walikuwa wanajiita Wayunani. Nimefanya masomo kuhusiana na hilo swala. Wana wa Israeli walikuwa wanajiita Wayunani ni kina nani? Ukiangalia kwenye chaneli yangu utaona wale wana wa Israeli walikuwa wanajiita Wayunani, wale ni wana wale watu walikuwa wanaitwa, au Paulo alikuwa anawaita hakuna Myunani au hakuna Myahudi. Wale Wayunani ni wana wa Israeli ambao walikuwa wanafuata tamaduni za Kiyunani. Ndio hao hao Petro alishushiwa kwa njia ya wanyama, ikimaanisha kwamba kama wewe ulikuwa ni mwana wa Israeli ukaanza kuishi kama Myunani, ukawa Myunani kama ilivyokuwa kwa Timotheo. Timotheo baba yake alikuwa ni Mgiriki, alikuwa ni mwana wa Israeli anayeishi Ugiriki. Kwa hiyo yule alikuwa ni najisi. Ndio maana Yesu alikuja kufa. Unaona? Na Yesu anakuambia kuna kondoo wengine ambao sio wa zizi hili. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kuna wana wa Israeli wengine ambao walikuwa hawaishi Israeli. Unaona? Kwa hiyo hawa tunawaita kwa Kiingereza ma Israelite foreigner. Israelite foreigner. Wana wa Israeli ambao wanaishi kama mataifa mengine. Wana wa Israeli wanaofuata tamaduni za mataifa. Unaona? Nakwambia nami nayajua matendo yao na mawazo yao, wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja nao watauona utukufu wangu. Unaona? Kwa hiyo tuende kwa kitabu cha Amos, Amos 9. Amos 9:8 anakuambia angalieni macho ya Bwana Mungu ya uangalia ufalme wenye dhambi. Kwa hiyo hizi pepo za kisulisuli yani zipo tu hapa duniani. Unaona? Lakini wewe huwezi ukaziona, zinarekodi kila kitu kinachoendelea, vile vyombo. Ni kama vile mzungu alipoweka hii nini mfumo wake wa kamera. Kwa mfano ukienda pale Marekani, ile Marekani imetengenezwa kwa mfumo wa kamera kiasi kwamba kila kitu kinachoonekana, kinachotendeka kinaonekana kwenye kamera. Na hivyo Mungu ndio alivyoutengeneza huu ulimwengu, kuna kamera ameweka. Hayo ndio macho ya Bwana. Biblia inapoongelea macho ya Bwana haimaanishi kwamba Mungu ana macho makubwa yanaona kila sehemu. Mungu anaona kila sehemu, lakini anatumia vitu. Unaona, anatumia hizi pepo za kisulisuli. Unaona? Nitaipeleka nyumba, anakwambia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwa mfano tukija tukakupa mawazo kwamba Marekani itaangamizwa kwa njia ya moto, au siku moja Marekani itaangamizwa. Kwa nini tunakwambia? Tunakupa na sababu, kwa sababu ni ufalme ambao umejaa kufuru. Kama mwanamke unabadilisha jinsia, au siku tu wewe ni mwanaume unaamua leo unaamka unaamua unasema kwamba mimi sijalizika kuwa mwanaume, unaamua kubadilika unakuwa mwanamke. Unaona? Kwa hiyo hayo mambo yote na huo ujinga wote Mungu anauona. Na kama tulivyosoma, kuna siku ambayo Marekani ataiangamiza Babeli mpya ambayo kuna siku ambayo Mungu samahani ataiangamiza Babeli mpya ambayo ni Marekani kwa njia ya moto. Unaona? Anakuambia nyumba ya Israeli katika mataifa yote kama vile Ngano ipepeta. Anakwambia utoke juu ya uso wa dunia, lakini sitauangamiza kabisa nyumba ya Yakobo, asema Bwana. Kwa hiyo ule ufalme ambao uliwachukua wana wa Israeli kwa Marekani kwenda kutumikia utumwa utaangamiza kutoka uso wa dunia, lakini Mungu hataiangamiza nyumba ya Yakobo. Nyumba ya Yakobo ni kina nani? Kwa sababu kuna watu wengine wao wanapataga kichaa, anaanza kukuambia wewe ukiamini Yesu ukawa muumini unakuwa mwana wa Yakobo. Mwana wa Yakobo ni wale ambao walizaliwa wao walitoka katika viuno vya Yakobo kwa njia ya mwili. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Wafalme. Sasa nataka nithibitishe kwamba hizi pepo za kisulisuli au malaika wapo tu hapa duniani wanarekodi. Toka kipindi cha Babeli wanarekodi tu. Babeli, watu wa Babeli walifanya hivi na hivi, watu walifanya hivi na hivi, unarekodi, unarekodi, unarekodi. Ndio maana falme hapa duniani zinaanguka na kuinuka, zinaanguka na kuinuka kwa sababu ya maovu wanayofanya. Vile vile hivyo itatokea kwa Marekani, ambapo Marekani ikianguka, unapofuata hapo ni ukombozi wa Yakobo. Kwa hiyo nakwambia hii ni Wafalme wa Pili 6:15, anakwambia hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wote wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, ambapo huyu Bwana anayeongelewa hapa ni Mungu mwenyewe, ambako kwa Kiebrania tunamuita Yahawa. Na kusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto. Unaona, farasi na magari ya moto. Kwa hiyo ukienda kusoma kwa habari ya Yesu pale kwenye Mathayo, anakwambia pale kwenye Matendo ya Mitume 1 kuanzia mstari wa 8, anakwambia kwa namna hii Yesu alipoondoka atakuja. Na ukienda kusoma habari ya Yesu, Yesu alipokelewa na wingu. Lakini ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo unaambiwa Yesu alikuja amepanda farasi mweupe. Kwa hiyo haya magari ya moto yana majina mengine, inaweza kaitwa nguzo ya wingu, inaweza ikaitwa gari la moto, pepo ya kisulisuli, au inaweza ikaitwa farasi. Unaona, kwa hiyo farasi yule ambaye atakuja naye Yesu sio farasi kama farasi. Yule farasi pale anamaanisha pepo za kisulisuli. Unaona, kama ukisoma kwa habari ya huyu mtumishi wa Elisha, aliona farasi na magari ya moto. Kwa hiyo farasi wanaoongelewa hapa sio farasi kama farasi, kama wanavyokuonyesha kwenye movie. Wanakuonyesha movie kwamba malaika amepanda farasi anamsukuma anamuendesha. Farasi aliyekuwa anaongelewa hapa pale alikuwa ni haya magari ya moto, unaona, au hizi pepo za kisulisuli. Unaona, anakuambia na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu, akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Kwa hiyo Biblia inajaribu kuonyesha kwamba haya magari ya moto au hii tunaziita chariot huwa zipo tu, na wanachokifanya ni inatumika kama macho ya Mungu, au tunaweza kuita CCTV camera. Kama mzungu alivyoanzisha huu ufalme wake, ameweka hii tunaziita CCTV camera kila sehemu, kiasi kwamba anaweza kuona kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo na unapoongelea macho ya Bwana yapo kila sehemu, hamaanishi kwamba Mungu ana macho hapa Mbeya, Mungu ana macho Dar es Salaam. Alikuwa anaongelea hizo pepo za kisulisuli. Unaona, alikuwa anaongelea hizo pepo za kisulisuli. Kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Zaburi. Unaona, Zaburi ya 34 mstari wa 6 anakwambia, maskini huyu aliita Bwana Yahaba Hashem Yasha akasikia akamwokoa na taabu zake zote. Mstari wa 7 anakwambia, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Unaona? Kwa hiyo malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wanaomcha na kuwaokoa. Unaona? Kwa hiyo ukiwa na imani ukaamini kama Elisha alivyokuwa na imani, akaamini kwamba malaika au akaamini kwamba walioko upande wake wako wengi kuliko walioko upande wa jeshi la Washami. Na kama Biblia inapokuambia hakuna kitu kipya hapa duniani, na sisi tunapoamini, unaona, sababu naambiwa, unaona, anakuambia hii ni Mathayo 17:20, anakuambia Yahawashai akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Unaona? Kwa hiyo ukiwa na imani unaweza ukaamini kwamba malaika wamefanya kituo, wapo, kama Elisha alivyokuwa na imani. Kwambia kwa maana amini nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapo uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa hiyo haya mambo yote ni swala la imani, unaona? Kwa mfano wewe kuamini Yesu atakuja mara ya pili, hilo ni swala la imani, wala hakuna mtu anakulazimisha. Naweza usiamini pia napo, lakini kutokuamini kwako kulingana na Warumi 3:3, kutokuamini kwako hakuifanyi imani ikawa haina faida. Wewe uamini Mungu hayupo, usiamini, utajua mwenyewe. Unaona? Lakini Warumi anakwambiaje kwenye kitabu cha Warumi? Warumi 3:3 anakwambia ni nini basi? Ikiwa baadhi yao hawakuamini, je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Kwamba kuwepo na kikundi cha watu ambao wao wamesoma filosofia mbalimbali, wanakwambia sijui dunia ilitoka wapi au dunia ina miaka mabilioni. Kwamba kutokuamini kwao, je, kutaifanya imani ya Mungu ikawa haina faida kwetu? Unaona? Kwa hiyo hapo unajifunza nini? Unajifunza kwamba si lazima umwamini Mungu. Unaweza ukachagua kutokumwamini Mungu, lakini unatakiwa ujue kutokumwamini kwako Mungu kunakuja na ujira gani. Kama tulivyosoma, Mungu atakuja kuteta na wote wenye mwili. Kwa hiyo Mungu atakapokuja kuteta na wote wenye mwili, wewe utakuwa katika upande gani? Au wewe utakuwa katika hali gani? Unaona? Kwa sababu ukienda kusoma kwenye Zaburi wa pili, kwa hiyo Zaburi 2 mstari wa 12 tulikuwa tukiongelea swala la imani, kwamba wewe kutokuamini kwako Mungu hakuifanyi imani ikawa haina faida, na wala hakuna mtu anayekulazimisha uamini. Lakini tu kaa ujue kutokuamini kwako kunakuja na ujira. Unaona? Kutokuamini kwako kunakuja na ujira. Kwa hiyo tunaenda kusoma Zaburi 2:12, nakwambia shikeni yaliyo bora. Unaona? Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia kiss the son lest he be angry, kwamba unaposema kiss the son ni kama vile unapokuwa unataka mtu akufanyie kitu fulani, unaenda kujipendekeza. Kwa hiyo Biblia inakwambia umbusu mwana wa Mungu. Kwa mfano kama wazungu wana neno wanasema kiss my ass, kwamba unatakiwa umnyenyekee mtu ili upate kitu fulani. Unaona, ndio maana ya kukiss the son.
Na nimeenda kusoma kwa Biblia ya Kiingereza akawa ya Kiswahili wakawa hawajaonyesha vizuri hilo neno. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Zaburi vile vile mstari 68, tukiendelea kuona hizi pepo za kisulisuli.
Saizi
Salama za kwako.
salama ni picha tu unauza.
Sio picha, nahubiri kwa kunani? Kwa kudemonstrate, wazungu wanasema nahubiri kwa matendo na kuonyesha na picha. Karibu.
Asante.
Hiki ni kitabu cha Zaburi 68:17. Tunaonyesha kwamba Mungu ana magari. Tunaita magari ya moto au the chariot of fire kwa Kiingereza zinaitwa. Zaburi 68:17. Kwa hiyo kitabu cha Zaburi ya 68:17 kinakwambia magari ya Mungu ni 20,000. Biblia inakwambia magari ya Mungu ni 20,000. Unaona? Magari ya Mungu ni 20,000. Maelfu maelfu Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Kwa hiyo Biblia inakwambia magari ya Mungu ni elfu kwa elfu. Kwa hiyo hii inaendelea kuthibitisha kwamba Mungu au malaika hawapai kwa mabawa kama Ukristo unavyokuambia. Malaika wanapaa na vitu tunavyoviita chariot. Malaika wanapaa na vitu tunavyoviita chariot au tunaziita kwa Kiebrania tunaita malakabu, ambao hiyo malakabu kwa Kiingereza tunasema ni vehicle. Unaona, tunasema ni vehicle. Anakwambia Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Anakwambia wewe umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu, naam hata wakaidi, Bwana Mungu akae nao. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu, Mungu ndiye wokovu wetu. Unaona? Kwa hiyo huyo ni anaongelea utukufu wa Mungu. Unaona? Hapo hapo kwenye utukufu wa Mungu twende kwenye Mithali ya 30. Mithali ya 30:4 anakwambia ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Biblia inakwambia hivi. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Hola. Mungu alimtuma tu mwanaye wa pekee ambaye anaitwa Yesu, akaja chini akiwa amevaa mwili, akapanda juu akiwa amevaa mwili. Anakwambia ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Na upepo unaoongelewa hapa ni hizi pepo za kisulisuli. Unaona? Hizi pepo za kisulisuli zinakimbia kwa spidi ya mwanga, au unapoongelea kwa sayansi ya kawaida sisi kama wanadamu bado hatujafikia hiyo spidi au huo mwendo kasi. Anakwambia ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Kwa hiyo hapa anaelekea kuongelea lile wingu kwamba hizi chariot zinakuwa kama wingu. Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina lake mwanaye kama wajua?
Kwa hiyo hapa alikuwa anamuongelea Mungu na mwanaye ambaye ni Yahawa wa Yahawashai kwa Kiebrania, kwamba anakwambia ni nani aliyefunga upepo kwa makonzi yake. Hapo Mungu anaongelea ule utukufu wa mbinguni. Alafu anaongelea ni nani aliyefunga maji kwa mavazi yake. Kwa hiyo hapa anaenda kwa utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu unajumuisha tunaita magari ya moto, unaona, au tunasema kwa maana nyingine tunasema ni chariot, unaona. Kwa hiyo twende tukaone namna nyingine ambazo chariot zinaitwa, zinaweza zikaitwa farasi, unaona. Anakwambia huu ni Ufunuo wa Yohana 19:1, anakwambia baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu, nguvu zina Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu, ambayo kahaba mkuu ni yule ambaye yule kahaba ambaye tunaita ni mwana wa Babeli, ambayo ni Marekani. Kwa hiyo Biblia inakwambia siku moja Marekani itahukumiwa kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia, au tunaita thermonuclear weapon, au na haya magari ya moto Yesu atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo Yesu atakuja kumhukumu huyu kahaba anayeitwa Marekani. Ndio maana ukisikilizaga watu wanakwambia hakuna nchi ya kuweza kuiangusha Marekani. Kweli, kwa sababu Yesu mwenyewe atakuja na magari ya moto kupasawazisha hilo eneo la Marekani, na Biblia inakwambia hakuna mtu atakaa tena hiyo nchi, kwa sababu amefanya matendo makuu mbele ya Mungu, machukizo makuu kama ilivyokuwa kwa Sodoma na Gomora, iliangamizwa na hakuna mtu aliyekaa tena. Na Marekani nayo ni Sodoma na Gomora ya kiroho, kwa hiyo itaangamizwa, hakuna mtu atakaa tena pale. Maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa uasherati wake. Na unapoongelea huo uasherati, tunaongelea hizi filosofia mbalimbali. Na Marekani wanakuambia kwamba mwanamke na mwanaume ana haki sawa, wakati Biblia inakwambia kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Alafu anakuambia tena Mungu Baba na Mungu Mwana ni kitu kimoja, alafu na Roho Mtakatifu hapo hapo. Alafu anakuambia kwamba Yesu alizaliwa kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, ambayo Biblia inakwambia hakuna mfalme ambaye amezaliwa tofauti na wafalme wengine, na Yesu naye pia ni mfalme. Unaona? Alafu anakuambia kwamba ukifa, au wanakuambia kwamba ukifa ndio umekufa, hakuna maisha tena. Kwa hiyo ishi maisha yako kwa kadri uwezavyo, kwa sababu ukifa ndio basi. Wakati Biblia inakwambia kuna kitu kinaitwa ukifa, unazaliwa tena kama ilivyokuwa kwa Elia. Wanakuambia kuna sehemu inaitwa moto ambapo unaenda kuteswa hapo hapo, hapo hapo wenyewe. Wanakuambia kuna sehemu motoni ukienda unaenda kuteswa milele, hapo hapo penyewe wanakuambia ukiwa shoga ni sawa. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviingiliani. Kwa hiyo hakuna sehemu inaitwa moto unaenda kuteswa milele, na wala hakuna ukifa unakufa mara moja. Maisha hapa yanajirudia hapa duniani. Unaona? Kama kwa Elia ilivyokuwa, huo ni mfano mmoja tu Biblia imekwambia, kama vile Daudi alivyokuja tena kama Petro. Unaona? Kwa hiyo maisha hapa duniani ni kama vile ni mduara, yanaenda yanazunguka yanazunguka yanazunguka, unazaliwa na kufa, unazaliwa na kufa. Unaona? Unaona? Aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kupatiliza damu ya watumishi watumwa wake mkononi mwake. Akasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake hupaa juu hata milele na milele. Unaona? Mstari wa 10 nakwambia, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa sababu ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Anakwambia, kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe. Unaona? Yesu aliondoka na wingu, malaika akamwambia alivyoondoka hivi ndio atakuja hivi hivi. Lakini hapo unaonyeshwa amekuja na wingu, kwa sababu ile wingu aliloondoka nalo ina maana moja na huyu farasi, na tumeona lile wingu ndio zile pepo za kisulisuli. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea kitu kimoja, lakini kinaongelewa katika namna mbalimbali. Haya ndio mafumbo ya kwenye Biblia. Unajuaje mafumbo ya kwenye Biblia? Unajua mafumbo ya kwenye Biblia kwa kukusanya mstari mmoja na mwingine. Kwa Kiingereza tunaita precept. Una precept, una precept, una precept. Unaona? Mimi anakwambia farasi mweupe na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye haki ahukumu na kufanya vita. Kwa hiyo Yesu atakapokuja kama tulivyoona atakuwa analia. Unaona, Yesu atakuwa analia kama mwanamke aliye kwenye ujauzito anataka kujifungua, afu anatweta.
Kwa hasira, yani kwamba anakwambia mimi nimevumilia, nimevumilia. Kwa hiyo kwa maana hata Yesu mambo yanayoendelea hapa duniani hayapendi. Kwa hiyo anasubiria Mungu amwambie nenda. Anasubiria Mungu amwambie go ahead. Unaona? Unaona? Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na kichwa chake vilemba vingi, naye jina lililoandikwa asilolijua mtu yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwayo Neno la Mungu. Kwa hiyo hilo vazi lake limechovya kwenye damu kwa sababu ya mauaji mengi aliyofanya, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Isaya 66:15 anakuambia mauaji yake atakuwa mengi. Kwa hiyo hapa amekwambia vazi lake limechovya kwenye damu, ikiwa ni fumbo kwa yale mauaji ambayo Yesu atakuja kufanya. Anakwambia na upanga mkali kutoka kinywani mwake. Unaona huo upanga mkali utakuwa unatoka kwenye zile pepo za kisulisuli, ule moto. Unaona, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio hukumu ambayo itakuja kwa njia ya pepo za kisulisuli. Kwa hiyo tunaendelea. Unaona? Twende tukasome mstari wa mwisho kutoka Wathesalonike wa pili. Kwa hiyo hii ni Wathesalonike wa pili 2:7, nakwambia maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Tunaongelea siri ya kuasi, tunaongelea mwana wa kuasi ambao ndio hawa wazungu, watoto wa Esau. Sababu wao walipokuja kutawala dunia kuna mambo mbalimbali, kila aina ya uchafu hapa duniani, ushoga nini, watu kubadilisha jinsia, masayansi ya kila aina, mateso. Unaona? Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule athi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi yake kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wake na ishara ya ajabu na uongo.
Kwa hiyo hapa duniani shetani ana watoto wake, au shetani anatumia taifa fulani kufanya mapenzi yake. Ndio maana unaona kuna ushoga, kuna mambo mbalimbali, unaona utumwa, njaa, kwa sababu kikawaida hii dunia inafaa kututosheleza sisi, kusiwepo na maskini wala ombaomba. Lakini wazungu walipokuja kutawala, wanachokifanya ni nini? Wametengeneza mifumo hapa duniani ili wewe uweze kufanikiwa lazima uende shuleni. Ukilima haufanikiwi, ukifanya hiki haufanikiwi, kwa sababu huyu matendo yake ni sawa na shetani, anafanya mapenzi ya babaye. Unaona, anafanya mapenzi ya baba yake, ambaye baba yake ni shetani. Kwa hiyo hakuna mtu anayefanikiwa, hakuna mtu inayotokea kitu chochote. Maisha hapa duniani magumu. Kwa hiyo Biblia inakwambia Yesu atakapokuja atamwangamiza huyu mwana wa kuasi ambaye sasa hivi anatawala kwa njia ya utawala wa Rumi, ambao utawala wa Rumi umekuja kwa njia ya NATO na nchi za Ulaya. Unaona? Kwa hiyo yeye kuja kwake Masihi atakuja kuangamiza huu utawala wa huyu mnyama. Unaona? Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 13:2, anakuambia haya, juu ya mlima usio na mti, inueni bendera, wapazieni sauti zenu, wapungieni mkono kwamba waingie katika milango ya wakuu. Mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu waliowekwa wakfu kwangu, nami nimewaita watu wangu walio hodari kwa ajili ya hasira yangu, watu wangu wenye kutakabari. Kelele milimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za falme za mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anapiga jeshi kwa vita. Watu waliotoka katika nchi iliyo mbali, tokea upande mwisho wa dunia, naam Bwana na silaha za ghadhabu yake, ili aiangamize nchi yote. Hii nchi inayoongelewa hapa ni nchi moja ambayo ndio hiyo utawala wa Rumi umekuja kwa njia ya Marekani, ambayo huyu ndio anaitwa kahaba. Huyu ndio yule kahaba Huyu ndio anaitwa Babeli, ndio anaitwa Sodoma na Gomora, anaitwa Misri, utakapopenda wewe kumuita. Kwa hiyo ninafikia mwisho wa mahubiri wangu, nitamaliza kwa kumpa sifa na utukufu kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Rakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania ambayo tunaita Zelashawani Kadash. Lugha ya Kiebrania inaitwa Zelashawani Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu, Yahawa Shai jina la Yesu, Rakaha Kadash ni jina la Roho Mtakatifu.